Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sijawahi kuona viumbe waongo kama wao katika mambo ya historia, waongo waliofidikiza kwenye uongo, kufidikia katika uongo. Wamedanganya watu sana. Hata jambo mnalolijua wao watalizungumza tofauti. Kwa haya mambo ya nadharia haya, si kwamba hakuna ya ukweli, lakini uongo wao ni mwingi kupita maelezo. Na jamii yoyote ambayo haikuhifadhi historia yake yenyewe ikawategemea wazungu, imechezewa sana akili zao. Sijui kama mwalijua hilo au hamlijui, lakini hawa jamani waongo kupita maelezo. Sasa historia ya Kiislamu, walillahi alhamdu wal minna, ilijitegemea yenyewe kitambo, mpaka wao waje kuja kuzinduka kufanya michezo hiyo, walikuta tayari Waislamu washawatangulia kwa miaka mingi na wameweka misingi madhubuti. Kuna watu wanataka kufanya tathbiki, kuitabikisha sheria, historia ya Kiislamu kwa misingi iliyowekwa na wazungu. Anasoma historia ya Kiislamu lakini kwa taratibu zile za misingi ya wazungu, haiendani. Sasa wako watu wa namna hiyo, ni watu wamechukuliwa maalum katika miji ya Kiislamu wakapelekwa Sorbonne huko. Unajua kuna university ya Sorbonne huko ya Mustashriqun, Paris, wakapelekwa kina Taha Hussein, kina nani, kina nani, kina Taha Hussein na wenzake wasaa wengine, kina Saad Zaghlul, wakaleta mambo ya maajabu sana. Mwenye Fajrul Islam itaje, mkimkumbuka nitamtaja. Na mfano wa watu hao wengine wakapelekwa Leiden huko Holland, kwenye vyuo maalum vya mustashriqun, lakini wakakuta bado Uislamu uko katika misingi, tarehe yake kwenye misingi ya sawa sawa, huwezi kuichezea, ila Waislamu wenyewe watakapoisahau wakaiacha misingi hiyo. Na ukiichukua historia iliyoandikwa na hao wanaojiita wataalamu wa kizungu, ukiileta kwenye misingi ya kisawasawa ambayo ndio misingi ya haki ya kujua historia, utaona inapwaya, inapwaya kabisa, wala haisimami sawasawa.